Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo baada ya Eliya kumwambia mfalme kwamba itatokea njaa kwa muda wa miaka, Mungu alimwambia Eliya, nenda mpaka kwenye kijito cha Kerithi, kaa kule, mimi nitatuma kunguru awe anakulisha kwenye hicho kijito ambacho kilikuwa karibu na mto Jordani. Bwana apewe sifa sana. Tunaona Mungu anaruhusu njaa kwenye taifa, lakini kwenye lile taifa kuna mtumishi wake wa Mungu anampa taarifa na anamwambia nenda kamwambie kiongozi wa nchi husika. Bwana apewe sifa sana. Lakini Mungu anaamua kuwa pamoja na mtumishi wake, kutokumwacha. Anamwambia mimi nitakulisha. Na tunaona maandiko yanasema Mungu alituma kunguru asubuhi na jioni alituma. Alikuja na mkate, alikuja na nyama. Kwa hiyo Eliya akala, lakini pia akinywa maji kwenye kile kijito. Biblia inatuambia kwamba kijito kilikauka, na kilipokauka Mungu akamwambia Eliya kwamba toka hapo ulipo, nenda mpaka sehemu moja panaitwa Sidoni, kule kuna mwanamke mjane niliyemwandaa ambaye yeye atakulisha. Bwana apewe sifa sana. Mimi nikakwambia hivi, ukisoma Biblia unaweza ukaiona kama ni sababu, lakini ukimsihi Roho Mtakatifu nifunulie kilichoko hapa, haikuwa sababu inayojitosheleza Mungu amuondoe Eliya kwenye kile kijito eti aende kwa mwanamke awe anamlisha kwa sababu kile kijito kimekauka. Haiwezekani. Kama aliweza kumwamuru kunguru apeleke chakula kwa Eliya, nyama, mkate, ale, swali, kunguru alikitoa? Nani alikiandaa hiki chakula ili kunguru abebe apeleke kwa Eliya? Unaanza kuona logic ya kumwambia Eliya toka hapo kwa sababu kijito kimekauka, nenda mpaka Sidoni, kuna mwanamke mjane atakayekulisha. Unaanza kuona ni kama inakosa nguvu sana, kwa sababu kama aliweza kufanya kupasua mwamba jangwani maji yakatoka, alikuwa na uwezo wa kufanya chemchemi pale pale ili Eliya asiondoke eneo lile alilojificha. Manake manabii walikuwa na wao, angebaki pale pale. Kunguru akaendelea kuleta vyakula kwa utaratibu ule mpaka hiyo miaka ambayo Mungu sasa angeamuru mvua inyeshe. Lakini Mungu anamwambia toka Eliya hapo, nenda Sidoni, kule kuna mwanamke mjane atakulisha. Ninakuondoa hapa kwa sababu mahali hapa kijito kimekauka.